Ah, okay. Naona unalia, sijui unasema sijui mtoto wangu amefariki. Nani amefariki?
Alikuwa mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume ulizaa wewe?
Eh.
Akafariki?
Eh.
Ninakusikia unalia mtoto wangu amefariki. Wewe umekuongea na mimi?
Hapana.
Mara ngapi kufika hapa?
Ndio leo nimefika.
Leo ndo mara yako ya kwanza kufika kanisa hili.
Eh.
Na leo ndo mara yako ya kwanza kuniona mimi.
Eh.
Nimejuaje kama unalia mtoto wako amefariki? Haleluya. Nikikwambia lipo. Huyu ni mgeni ndio leo amefika. Ndio mara kwanza amefika. Na ndio mara kwanza kufika hapa kanisani na ndio mara kwanza leo kuniona, lakini namwangalia Mungu ananiambia analia, anasema mtoto wake amefariki. Mtoto wako hajafariki, yupo mtu aliyefanya hivi vitu. Na namtaka huyu mwingine. Amebaki wawili eh?
Be.
Na watu wangapi sasa hivi?
Na watoto watano.
Watano.
Eh.
Naona anabaki wawili. Naona anaendelea kula mmoja mmoja. Anataka wabaki wawili. Huyu mtu ni mtu wako wa karibu sana, ila kwa sababu ana deni la kulipa nyama, anaamua kuchukua watoto wako akalipia kwenye nyama za kichawi, lakini ni mtu ambaye yuko ndani ya familia yenu. Inawezekana vipi kwenye uchawi wako unadaiwa nyama za watu, uchukue watoto wangu ukalipe deni? Wewe unakubali? Eh?
Kiwanja kile kilikuwa cha shamba lilikuwa la baba. Kwa hiyo baba yao akamtenga ambao ndugu zake wadogo zake ndio wakauzaga lile shamba wakagawana hela hiyo hawajampa.
Ila wewe hawajakupa.
Na mimi na sisi hawajatugaia.
Nyinyi hawajatugaia.
Eh.
Kwa hiyo wakawauza wao wenyewe wakawadhulumu.
Eh.
Kwa hiyo wameuza shamba wamewadhulumu, wameona sasa waje sasa kutafuna na watoto.
Eh. Eh.
Yako hii ina jambo kubwa sana ndani yake. Na sio ya kwako, hata wengine na wahusu kama wewe. Sawa, lakini nikwambie, nisikilize mimi, nisikilize mimi. Aliyechukua mtoto wako, aliyefanya hivi, nimemtuma malaika, nimemwambia wakamfanya kuwa kichaa. Mwezi mmoja kuna ndugu yenu utasikia ni kichaa. Utakuja hapa kumtukuza Mungu. Biashara kesi nimeimaliza.
Sawa.